Hiyo 22,000, kwa sababu hapa nikisema mseme shida ya kwenu kule, si tumesikia hata hapa kwa jukwaa, barabara ni mbaya, barabara ni mbaya. So nimeambia hawa watu tuweke program ya kujenga kilomita 28,000 mpya ya lami Kenya, 28,000. Na hiyo ni kazi tutafanya in the next 6-7 years. Tumejenga 22,000 kilometers in 60 years, but we want to do 28,000 in another 6-7 years, and we are going to do it kwa mapenzi ya Mungu. Nyie mmenielewa? Yes. So tujipange. Ndio hao wabunge nimekubaliana na wao, tumepitisha sheria kule bunge. Hii December tunaanzisha National Infrastructure Fund, National Sovereign Wealth Fund. Hiyo Infrastructure Fund ndio tutaweka pesa yote ya kusukuma hiyo agenda nimesema yote. Hivyo ndivyo nchi zile zingine zote zilivyofanya. Tutaweka pesa hapo ya budget, tutaweka huko pesa ya proceeds ya privatization, tutaweka pesa huko ya kutoka royalties ya ile minerals tuko naye, tutaweka pesa huko ya private sector ambayo tutazungumza na wao, and we are going to take this country forward. Na hiyo kazi sio ati inaanza sijui miaka ngapi, inaanza next year. Najua kuna watu wanafikiria mimi naongea mambo ya uchaguzi. Mimi siongei mambo ya uchaguzi. Naongea mambo ya transformation. Uchaguzi itakuja na siku moja itapita. Transformation is what will take this country to the next level. Many people, many leaders, they are obsessed about the next election. We are concerned about the next generation. That is how we are going to move Kenya forward. So, uchaguzi itakuja siku yake na wananchi wa Kenya wataamua. Si namna hiyo? Lakini transformation ya nchi, we must think about it together. Hii sio mambo ya mrengo hii na mrengo hii na chama hii na chama ile, hapana. Hii ni mambo ya Kenya. So, mjipange. Hiyo kazi tunaanza, nilianza juzi. Barabara ndio hiyo tumeanzisha sasa kutoka hapa Rironi, nilikuwa hapo Kamandura juzi. The first 170 kilometers tuna dual hiyo barabara. Kutoka hapa Rironi tunatengeneza leni 4 juu ng'ambo hii, leni 4 kule chini kwa Mai Mahiu. Ikifika pale Naivasha tunapanua inakuwa leni 6 mpaka Nakuru. Ndio tuache hiyo msongamano. Hii barabara ya kwenda Ongata Rongai na Ngong next year tunafanya dual carriageway. Barabara ya kutoka Thika mpaka hapa Nairobi next year tunafanya dual carriageway. Tumesema tunataka kufanya dual carriageway kilomita 2,500. Na tutafanya hiyo kupanua, kufungua Kenya ndio tuweze kusukuma mambo iende mbele. Tumeelewana jameni? Yes. Yes. Nawaomba, hiyo ndio kazi mimi nilikuwa nawaitia. Muelewe where we are going. Na sijasema mnipigie kura. Pigia mtu ako na akili na ako na mpango. Pigia yeye kura. Yes. Lakini sasa hiyo ni juu yako. Kila mtu akuja ajieleze hapo. Kila kiongozi apigiwe, aweke kwa mizani. Mtu asiongee tu hewa. Hapana. Mwambie, hebu tueleze wewe, hebu eleza sisi. Kenya unataka kupeleka wapi? Si tumeelewana? Yes. Every leader. That is how we are going. Let us compete on the basis of ideas, on a vision, on a program, on a manifesto, on an agenda. That is how Kenya is going to move forward. Tusishindane ati kwa ukabila ama kwa chuki ama kwa kugawanya watu. Hapana. Let us work together. So mimi nimemaliza mambo yangu mawili nilikuwa na nyinyi. Sasa turudi hii ya jukwaa.